Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo siku ya leo imeweza kumake headlines na kuwa gumzo kubwa kunako nchi ya Tanzania ni kuhusiana na sakata linaloendelea kuhusiana na mchezaji mpya wa klabu ya soka ya Yanga, raia wa Kongo Tuisila Kisinda, kufungiwa kuto kucheza ndani ya kikosi cha Yanga kwa kile kinachodaiwa kwamba usajili wake uliweza kuchelewa kunako katika lile kamati inayosimamia kusajili wachezaji na kuwasajili ili waweze kucheza ligi kuu Tanzania bara. Sasa mara baada ya shutuma nzito kwa TFF kushutumiwa kwamba wamefanya kwa makusudi kuto kumzuia Tuisila Kisinda kucheza ligi kuu ya NBC, kupitia TFF wameweza kutoa tamko. TFF wanasema hivi: taarifa. Usajili wa wachezaji wa kigeni hasa kwa klabu ambazo timu zao zinacheza mashindano ya kimataifa ulishapitishwa na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Kamati ya sheria na hadhi za wachezaji katika mazingira maalum ilishughulikia haraka usajili wa wachezaji hao wa kigeni ili wawahi usajili wa shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF. Wachezaji wote wa klabu hizo na za Azam, Geita Gold, Simba na Yanga walishapewa leseni zao kwa ajili ya msimu wa mwaka 2022-2023 ambazo pia ndizo zimetumika kuombea usajili kwa mashindano ya CAF. Kwa mujibu wa kanuni ya 62 kifungu cha kwanza ya ligi kuu toleo la mwaka 2022, klabu inaruhusiwa kusajili wachezaji wa kigeni wasiozidi 12. Hivyo klabu kutaka au kujaribu kusajili wachezaji zaidi ya idadi hiyo ni kwenda kinyume na kanuni. Kwa hiyo kwa upande mwingine, hii ndilo tamko kutoka kwa TFF. Sasa mara baada ya TFF kutoa tamko hili kupitia kwa Haji Sunday Manara, kama kawaida ameweza kuwacharua TFF. Haji Sunday Manara anasema hivi, ameweza kuiposti barua ambayo imepostiwa na TFF, kisha kwa chini Manara akaandika hivi: hata akieleweki kimejibiwa kitu gani na kwa nini ishu ya Yanga uharaka wa kujibu unakuwa mkubwa mno. Kanuni hizi hizi zilizombadilisha Chikwende kwa Kahata, kanuni hizi hizi zilizomhalalisha Kibu kucheza bila kupata uraia, au mnazungumzia zipi ndugu zangu? Kazi yenu ni kusaidia wachezaji wacheze mpira na sio kuwazuia, na ndiyo maana bila barua zenu ITC ya Kisinda ingepatikana na faini alilipishwa nani? Last season tena kwa makusudi Yanga pamoja na kuomba kucheza na washabiki kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa hamkupeleka barua CAF. Matokeo ya klabu ikakosa mapato mengi kwenye mchezo dhidi ya River ya Nigeria. Na sio mapato tu, kucheza bila mashabiki nyumbani kunaweza kuchangiwa na kutolewa mapema kwenye mashindano yale. Wiki hiyo hiyo wenzetu timu pendwa walicheza na mashabiki wao. TFF kanuni kuwa favored ni kwao tu, ila kwa Yanga zinavunjwa. Mbona hamkuwahi kujibu kuhusu kunyang'anywa Yanga haki ya kucheza bila mashabiki? Katika muktadha wa utawala bora, kosa kubwa kama lile katika mashirikisho mengine angebaki mtu hapo, nani aliwajibika? Hivi ile ishu ya Kahata na hii utofauti wake uko katika kanuni zipi? Halafu mnaendelea kuwatumia wanaharakati wenu wale wale wa kila siku kusema Yanga inachafua TFF. Kwa hiyo mlitaka tukae kimya? Ah, mmesahau nyie ni mamlaka. Naendelea kuwakumbusha yana mwisho haya. Ni maneno mazito kutoka kwa Haji Sunday Manara akiwajibu TFF mara baada ya kutoa ufafanuzi kwamba Kisinda usajili wake ulicheleweshwa. Kwa hiyo Manara kama kawaida ameendelea kuwacharua TFF kwa kuwajibu hivyo. E bwana, nenda eneo la comment kwa hiki ambacho TFF wamekisema na Manara jinsi alivyowajibu. Nini maoni yako? Nini matazamo yako? Nenda eneo la comment kwa comment. Nani wa kulaumiwa, ni TFF ama Yanga kwa Kisinda kushindwa kucheza? Nenda eneo la comment kwa comment. Asante, bye bye.